Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has IRENE UWOYA amelililia tena penzi la Dogo Janja ulimwengu wa mapenzi, na nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambapo scandals zilianza kuvuma sana. Kwa mfano, anakumbuka Uwoya, skendo yake kubwa zaidi ambayo iliweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni skendo ambayo ilikuwa ni ya kumtukana Dogo Janja, matusi na kumuonesha dharau nyingi, kama ambavyo watu walikuwa na comment na kusema kuwa Uwoya sasa hivi da. Siku zilizidi kwenda. Nikumbushe kitu, wakati wa uzinduzi wa album ya Diamond Platnumz, Uwoya alipata nafasi ya kufika pale. Cha kushangaza sasa, alifika kitofauti kwa sababu alienda na gari kali. Hakuna mtu ambaye alikuwa na gari kama ile. Alienda na Hummer New Sports hizi mpya mpya. Watu wakajiuliza kwamba Dogo Janja hawezi akamnunulia Hummer, hata yeye mwenyewe hajawahi kuitembelea. So manake kuna mtu atakaye kuwa amefanya kazi. Skendo nyingine ambayo iliweza kuwa zaidi ni kipindi ambacho IRENE UWOYA alisafiri kutoka Tanzania na kuelekea Dubai, Na ndo wakati pekee ambao I say hapa mambo yalikuwa ni magumu kidogo, sababu mpaka chumbani alipokuwa amefikia kulikuwa kuna njemba ambaye alikuwa anapatikana pale. Na ikumbukwe pia hata kipindi ambacho alikuwa na record video ni kipindi ambacho yule mwanaume alikuwa anaongea na akawa anasikika pia kuwa anaongea, na kuanzia pale ndipo watu wakaanza kusema like da, Dogo Janja anaibiwa mazima, yani hamna kitu ana share. Hapo ndo ugomvi ukawa umeanza. Majibizano yalianza tena upya, na hapo safari tena ya kila mmoja kuwa anaongea anachokitaka ikawa imeanza. Uwoya alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anaposti picha ambazo zilikuwa zinaonesha hali fulani hivi ya kuumiza mwenzake. Zilikuwa ni text ambazo zilikuwa sometimes zina vijembe ndani yake. Yeah, zilikuwa zinamfanya mtu ajisikie like kweli ni mimi ambaye nazungumziwa. Lakini pia Dogo Janja kubaki nyuma. Unajua mara nyingi unapokuwa umeumizwa unaweza ukakaa nayo ukakaa nayo ukakaa nayo, mwisho wa siku yakaripuka kama bomu tu, yani puu, imetoka. Na Dogo Janja naye ikabidi pia awe anajibu kwa kujitetea, na mara nyingi kwa kuwa anamwachia Mungu anakuambia inshallah, najua yote yatapita, mpangaji ni Mwenyezi Mungu. Vitu vyote kama hivi ambavyo vilikuwa vinajitokeza mara nyingi tu. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Dogo Janja amekuwa ni bwege bwege, yani zumbukuku, kwa sababu amewekwa pale ili aweze kuhudumia mtoto wa Irene Uwoya. Dogo Janja hakujibu hicho kitu. Lakini baada ya skendo kuwa zinakuwa ni nyingi sana, Dogo Janja ilifikia hatua akatoa nyimbo ya Imani, Bado Nina Imani, na ni moja kati ya hit song kubwa zaidi za Dogo Janja ambazo naweza nikasema amezitoa mnamo mwaka 2018 mpaka sasa hivi. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinakubalika kuliko maelezo. I guess unaweza kuwa umenisikia. Yeah, it is like that way.
Wala sio ni msaada. Ni Mungu tu aliye juu, anayeniongoza, aliye mkuu, nayaweka kifuani, simwambii mtu, tafaulu yote kwa nia tu, barabarani jua kali, God I need you.
Na mara baada ya hizi skendo zote kuanza kuvuma sasa, ndio kipindi pekee ambacho exclusive interviews zilianza kufanya kazi kati ya hawa watu wawili, kila mmoja akiwa anafuatwa kwa muda wake na kila mmoja akiwa anaulizwa swali la mpenzi wake wa upande wa pili. Vipi yeye ni chanzo cha penzi kuvunjika? Vipi yeye ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimefanya tusikae pamoja? Hivyo ndo maswali pekee makubwa zaidi ambayo yalikuwa yanaulizwa kupitia ukurasa Mambo Zaidi ule wa Instagram. Na by the way ni kwamba sasa hivi tulikuwa tuko live straight kutokea DSM. Sasa hiki ni kitu ambacho Irene Uwoya leo amekisema, nami naomba nikuletee kama makala ambavyo nimeikuta bila kuchanganya na neno langu lolote lile, uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo anajuta kwa kile ambacho alikifanya na anajuta kwa kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa mapenzi ya kwake, na asingalitamani kuona ikiwa ni sehemu ya maisha daima. Like that way. Iko namna hii hapa. Muigizaji wa Bongo Movie yani Irene Uwoya ameibuka na kudai kuwa pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado anampenda aliyekuwa mume wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava yani Abdul Chende almaarufu kwa jina la Dogo Janja.
Baada ya kufunga ndoa mwishoni mwa mwaka jana, Irene pamoja na Dogo Janja walifikia tamati ya mahusiano yao mnamo mapema tu mwaka huu mara baada ya penzi lao kuweza kugubikwa pamoja na wingu la usaliti wa kimapenzi pamoja na dharau ambazo zilikuwa zinaonyeshwa baina ya pande hizo mbili. Baada ya ndoa yao hiyo kuvunjika, kumekuwa pia na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea juu ya tamati ya ndoa hiyo, kwani hivi karibuni Uwoya amesikika akisema kuwa yeye hakubadilisha dini ili kufunga ndoa na Dogo Janja. Kwenye mahojiano yake pia na moja kati ya vituo vikubwa zaidi vya magazeti ambacho inajulikana kama Global Publishers, Irene Uwoya pia aliweza kuhojiwa na akawa amesema kuwa ameshapewa taraka yake na Dogo Janja, ambaye huyo ndo msanii ambaye alikuwa ameingia naye kwenye ulimwengu wa mahusiano, na ilikuwa iko namna hiyo. Lakini wakati anafanya pia exclusive interview na moja kati ya chombo kingine, amekiri na kusema kuwa alichokiongea ilikuwa ni hasira, na akasema sijapewa talaka na Dogo Janja na sijawahi kuacha kumpenda hata siku moja vile vile, lakini maisha mengine lazima yaendelee, na ndio maana nikasema sasa hivi niko busy kufanikisha ndoto zangu nyingi nilizokuwa nimejiwekea kwa muda mrefu zaidi. Unajua mambo hayo ya kuolewa naomba niwachie wengine jamani, mimi sitaki tena ndoa for this time, lakini pia natamani sana niyajenge tu maisha yangu ya vile ninavyotamani. Hebu ngoja nikwambie kitu. Lakini pia Uwoya ameongelea juu ya utajiri ambao amekuwa akionyesha sana kwenye mitandao ya kijamii, na sasa katika siku za hivi karibuni, kama nilivyokuinform kwamba alikuwa anatembelea Hama, ya alienda Dubai kule kwa ajili ya vitu vingi, akaenda sehemu zingine, nchi zingine nzuri nzuri kubwa, kama sijakosea hata Israel alifika. Alisema kuwa jamani, tatizo la watu wengi wanapenda sana kuangalia watu kwa wasiwasi, na wengine wanapenda sana kujua mtu anafanya nini na amepata fedha wapi. Sidhani kama ni sawa kuweka wazi kila kitu ambacho mtu anakifanya. Kuna wakati mtu unakuwa tu kimya, wao unaona mambo yako tu, wanaona mambo yako tu yakinyoka, lakini eti nimwambie kila mtu kila kitu ambacho ninakifanya, haiwezekani. That is Irene Uwoya. Kiona mi HB has billion na hii ni HBTV. Nikutakie heri ya Christmas na heri pia ya mwaka mpya, na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na update punde tu itakapokuwa imejitokeza. HB has billion, that's my name, na tukutane next time.
Usisahau kusubscribe, kulike HBTV, HBTV.